Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo jikoni tunaandaa vishete vya chumvi ambao tumeweka ndani shimari pamoja na pilipili manga ya unga. Vishete hivi ni vitamu sana na ni vizuri hasa kwa wale wagonjwa wenye ugonjwa wa sukari. Hivi ni bora na ni muhimu zaidi wao kwa sababu havina sukari, na hata kama huna ugonjwa wa sukari pia ni muhimu ule utumie vishete aina hii. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na ndugu jamaa na marafiki ili na wao wafaidike. Vishete hivi ni viko very crunchy kama mnavyoona katika video, vigumu vizuri, kiukila wasikia ile kra kra kra, ile crunchiness yani. Mahitaji, tutahitaji unga wa ngano kilo 1 kasrobo ambao mimi nimetumia ni 4 measuring cups, lakini kwa kilo ni kilo 1 kasrobo unga wa ngano. Alafu tatumia Blue Band ama siagi nusu ya robo, yani 125 grams ambao nusu ya robo, yani ile robo kilo ni 250 grams. Kwa hivyo nusu yake ambao ni nusu ya robo, sio? Tutachukua hiyo nusu yake sasa tutai melt, yani tutaiyayusha kwenye moto isiwe donge donge, iwe maji maji. Tutaiyayusha kwenye moto kabla ya kuchanganya na unga. Kama mnavyoona katika video tunaiyayusha. Tutaweka motoni iyayuke tupate iwe maji maji yani. Baada ile Blue Band tushayayusha, tutamimina kwenye unga wetu kama mnavyoona katika video imeyayuka ile Blue Band. Tutamimina kwenye unga wetu hapo kama mnavyoona katika video. Baada hapo tutachanganya unga vizuri na ile Blue Band tuliyayusha ili pate kila kitu kichanganyikane pamoja kama mnavyoona katika video. Unga changanyikana vizuri na Blue Band. Tutachukua ile chumvi yetu vijiko viwili vya chai, tutamimina hapo ndani ya unga. Tutachukua ile pilipili manga ya unga pia vijiko viwili vya chai, tutamimina hapo ndani. Tukimalizia na ile shimari yetu tuliyosaga pia vijiko viwili vya chai, tutamimina hapo ndani kama mnavyoona katika video. Tutachanganya vizuri kila kitu, hakikisha kimechanganyikana na unga vizuri kabla kuweka maji. Kama mnavyoona katika video, tutachanganya vizuri ili unga uchanganyike na kila kitu vizuri. Baada hapo sasa tutachukua ile baking powder kijiko cha chai, tutamimina hapo ndani ya unga kama mnavyoona katika video. Na yai letu lile moja yai tutaweka hapo ndani, yai moja tutalivunja tutaweka hapo ndani kwenye unga wetu kama mnavyoona katika video. Tutachanganya vizuri, tutafuatilia na kuweka maji baadaye. Sasa tutatumia maji kikombe kimoja ama mug moja. Tutaanza kuweka nusu yake sababu tuangalie ile unga vile inavyokwenda. Usikotie maji kwa mara moja, mara unga ukatota kwa maji maji. Kwa hivyo tutaanza kutengeneza tupate mchanganyiko donge si gumu si laini, yani wastani katikati, lisiwe laini sana lisiwe gumu sana, liwe wastani. Kama mnavyoona katika video, donge ndio hilo laini, si gumu si laini, katikati. Tutaanza kukanda kwa muda wa dakika 5 hivi. Sasa tutaanza kukanda unga wetu wa vishete polepole mdogo mdogo kwa muda wa dakika 4 hadi dakika 5. Unga huu wa vishete huwa haukandi sana sababu unataka uwe laini sana. Tushalainika kama mnavyoona katika video, uko laini vizuri. Tutakata madonge mara mbili, yani tupate madonge mawili makubwa kabla ya kusukuma na kutoa shape. Kama mnavyoona katika video, tushatoa madonge yetu mawili vizuri hapo. Hapo tutachukua sasa donge letu moja na unga, tutaanza kusukuma donge letu pole pole. Kisha unaposukuma usisukume nyembamba sana kama chapati, vishete vitakuwa papuri, vitakuwa si vishete. Kwa hivyo utasukuma size ya wastani, isiwe nene sana isiwe nyembamba sana, kama mnavyoona katika video. Hapa yataka makini, maana ukifanya mbio mbio utasukuma, utaharibu shape, utaharibu kila kitu. Kwa hivyo taratibu, pole pole wasukuma ile, uangalie ile size, hakikisha isiwe nyembamba sana kama chapati. Usukume kidogo iwe nene nene, Ndio kukichoma vishete vyako viwe vinaonekana vimefura vizuri. Kwa hivyo mpaka hapo hiyo size umeona vile imebaki hiyo unene wake, hapo ndio size nzuri hiyo. Sasa baada hapo utachukua kisu chetu vizuri cha kupata, tutaanza kukata lines, mistari yani midogo midogo, usifanye minene sana kama design ya vishete vile vya sukari ama ile mitai. Hizi wakata lines ndogo ndogo, sababu vishete hivi vya chumvi vitakiwa viwe vidogo vidogo kama unavyoona katika video. Baada ya kushabadilika kare letu motoni, tumeweka mafuta lita 1 ya kukangia. Tushakata shape vishete vyetu, sasa tutavitia hapo ndani ya kare la mafuta kama unavyoona katika video. Hakikisha moto wako pia uwe mwingi, usio mwingi sana, wa kiasi, ili pia vishete viive ndani, visive juu ndani vikawa vibichi. Kwa moto pia uta control wa kiasi, usiwe mwingi sana wala usiwe kidogo sana. Kama unavyoona katika video vishete vyetu vishakuwa vimeiva hivyo. Hapa siri yake pia huwati mkono, wageuza huku ukigeuza huku ili vote viwe na rangi moja. Usiache mkono kama vile unavyochoma kaimati na bajia, ndio vishete vinachomwa hivyo. Kwa hivyo tutaanza kuvitoa tuviweke kando kama unavyoona katika video, kala yake yavutia, takana iwe golden brown kala yake, visiwe light sana sababu hatuweki sukari tena, ni vya chumvi hivi. Donge la pili pia nalo tutasukuma, tutaanza kukata shape kama vile tulifanya ile donge la kwanza, process ya kwanza ndio hii, process ya pili pia ni hivyo hiyo donge la pili. Tutaanza kukata hizo lines pole pole, tukate shape, tuchome tena vishete kama mnavyoona katika video. Zakatwa ndogo ndogo, lines zake ndogo ndogo, usikate ni kubwa kubwa, zitaonekana vikubwa sana vishete vyako. Hii siri ya hivi vishete vya chumvi vitakana viwe vidogo vidogo. Sasa tukata lines, tukata shape vidogo vidogo kama mnavyoona katika video. Umeona size yake vidogo vidogo, usikate mikubwa mikubwa, haitapendeza show yake. Hii show yake hii special viva chumvi natakana viwe vidogo zaidi kushinda vile vya vishete vya sukari. Kama mnavyoona katika video. Wote pole pole mpaka tumalize zote kukata shape hizi, ndio tuzikaange kama vile tulivyofanya mwanzo. Tutachukua vishete vyetu tutavitia ndani ya karai la mafuta kama mnavyoona katika video. Na hapa siri yake hapa, kusheka hivi usitumie mwiko kugeuza mwanzo. Acha kidogo vipa viive vishikane ndio uvigeuze. Kugeuza sahi sahi hiyo sahi hiyo itakuwa bado havijaiva, vitakatika vipande vipande. Sasa tutaanza kuvigeuza upande wa pili kama unavyoona katika video. Sasa hapa huwati mkono hapa, wapeleka left right left right, yani wageuza huku ukivigeuza hivi hivi ili vote vishike rangi moja, visio na rangi tofauti tofauti kama unavyoona katika video. Tutaendelea kugeuza geuza pole pole, havitaki haraka hivi, geuza pole pole huku na huku, geuza hivi geuza hivi. Utachoka mkono, lakini inabidi uvumilie kama unavyoona katika video hadi vote vitakuwa rangi moja. Baada hapo sasa vishete vyetu vishaiva, viko tayari kama mnavyoona katika video, vimekuwa golden brown. Vyote viko rangi moja, vimefanana vyote pamoja, sababu hatukuachilia mkono wakati wa kuchoma. Mpaka hapa tushamaliza vishete vyetu vya chumvi, bado kuviandaa sasa. Vishete vyetu vya chumvi viko tayari kama mnavyoona katika video. Tushavimaliza kuvichoma, mnaviona vinavyovutia, vyapendeza. Natumai mapishi yangu ya vishete vya chumvi mmeyapenda, na nyinyi wenzangu mtajaribu, mnipatie matokeo au mnipatie feedback. Nitafurahi sana kuona na nyinyi pia mmejaribu. Andaa vishete vyangu kwa juisi ya machungwa baridi. Unaweza kuandaa kwa chai yako ya maziwa ama chai yako ya rangi ama kahawa ya tamu. Kwa vile hii ni kitu cha sukari cha chumvi, chatakana kipate kitu kinywaji cha sukari. Kwa hivyo upendavyo mapenzi yako. Shukran sana kuangalia video yangu hii. Maasalam.